Jumatano hii Nipashe iliangazia masaibu ya familia ya Jared Otieno, mwana wao wa miezi 3 aliyekuwa akiugua ugonjwa wa utandu wa ubongo, aliaga dunia kwa madai ya utepetevu wa madaktari na wauguzi. Hii leo hospitali ya Mama Lucy imejitenga na madai kuwa ilichangia kifo hicho.
By the time the patient was referred to KNH, the ambulance of the hospital had already taken another patient to KNH.
Kutoka nje nikapata ambulance, nikaenda mpaka kwa driver mwenyewe. Driver alikuwa, she was a lady. So kufika pale nikamuuliza, hana information yoyote kuna mtoto inafaa apelekwe Kenyatta Hospital.
Wakati huu wote hospitali hii ikidai kuwa ilikuwa tayari imeshatoa idhini kwa wahusika kuwa mtoto huyo apelekwe Kenyatta.
At the same time, when we realized that the ambulance was in KNH, we also made plans to get other ambulances.
Ambulance ilikaa hapo. Ilikaa hapo. Saa zile nimerudi, ule nurse yenye alikuwa ananiita, akaniita tena akaniambia, umeingia kwa room penye mtoto wako yuko? Nikamwambia sijarudi. Kufika pale, sasa hiyo ni saa 9. Napata kama mtoto wangu ile oxygen ametolewa, kumbe anaenda.
We have ambulances, as you can see, parked around. But the issue is they are not, some of them are not working. Ambulance, we have only one working.
Swali ni je, kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 9 alasiri hakukuwa na njia mbadala ya kuokoa maisha ya malaika huyo?
There were signs of increased intracranial pressure. That's a very critical condition. And it's very easy to lose a patient, even if it's under specialized care.
Waziri wa afya wa kaunti ameonya kuwa madaktari au wauguzi watakaopatikana na hatia ya kutepetea kazini basi watachukuliwa hatua kali. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, katika hospitali ya Mama Lucy jijini Nairobi.